Needing it for different reasons.
Na Wizara ya Uwekezaji, Biashara na Viwanda kwa ushirikiano na ile ya ushirika na biashara ndogo ndogo pamoja na serikali ya kaunti ya Siaya zimeanzisha mikakati ya kufufua kilimo cha pamba katika kaunti hiyo ili kuimarisha viwanda na uchumi wa ukanda wa Nyanza. Katika mkutano wa pamoja ambao uliandaliwa mjini Siaya, katibu katika idara ya viwanda Daktari Juma Mukhwana ameelezea kuwa tayari wamefanya marekebisho bei ya kilo moja ya pamba kutoka shilingi 52 kwa kilo moja hadi shilingi 65 na 72 ili kuvutia wakulima wengi nchini kwenye kilimo hicho. Makundi ya wakulima kutoka kaunti ndogo za Rarieda na Ugenya zilipokea mbegu.
Tuna ardhi na serikali ya kaunti ilikuwa imeweka tayari shilingi milioni 17, na pia katika ile budget ya 2024-2025 tumeweka karibu milioni 30. Sasa Bwana Juma muona kama wewe ni rafiki yangu wa dhati, kama imetoa ardhi na tumetoa hela karibu milioni 50, si jinari sasa ikuje tu mara moja, hata ukisema wiki ijayo tuanze hizo mpango tukae.
The only way we can earn this trust is by demonstrating kwa wakulima wa pamba, pamba ikilimwa kama serikali imesema ni shilingi 72 kwa kilo moja, mkulima anapata hiyo 72, si ati inapotelea between mnunuzi na mkulima, pesa inapotea kwa cooperative hapo hapo katikati. Hapana.
Shida ambayo tulikuwa naye kidogo kidogo ilikuwa shida ya mbegu. We have gone out of our way through the office of the president. We now have got, you can see lori ikisimama iko na mbegu.
Katika vita dhidi ya mihadarati na